Hii wiki ni wiki ya baraka. Nitaziona baraka za Bwana, nitaziona zitakavyokuja juu, chini, kushoto, kulia, mbele, nyuma, zikija zikinifuata, zikinitafuta niliko. Haleluya! Baraka zitakutafuta uliko, maana Mungu amekubarikia. Lakini Mungu anasema akawaambia, Mungu akawaambia, na Mungu anakuambia zaeni mkaongezeke. Kuna uzao, kuna ongezeko linalokuja kwenye maisha ya mtu wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kuna uzao, kuna vilivyokuwa havizai vinaanza kuzaa. Kuna vilivyokuwa haviongezeki vinaanza kuongezeka. Kuna ongezeko linaenda kutokea, kuna ongezeko linaenda kuonekana. Sijui litaonekana wapi, sijui kwenye biashara, sijui kwenye, sijui wapi, lakini kuna ongezeko. Baraka ya Mungu ikija inakuja na ongezeko. Haleluya! Maana Mungu wetu ni Mungu wa kuzidisha, sio Mungu wa kupunguza. Haleluya! Akawaambia mkaongezeke, mkaijaze nchi. Haleluya! Kuna mtu anakwenda kujaza. Kuna mtu anakwenda kujaza. Kuna mtu anakwenda kujaza. Kuna mtu anaona duka lake akienda kujaza duka lake. Kuna mtu anaona akienda kujaza, akienda nyumba yake haina kitu, anasema naenda kujaza. Mungu anasema mkaijaze nchi. Mkaijaze nchi. Nchi ni hiyo ardhi, juu ya ardhi kuna vitu. Haleluya. Kama ni nyumba yako ikajae, kama ni biashara yako ikajae, kama ni duka lako likajae, ukajae, ukajazwe, ukajaze katika jina la Yesu Kristo. Amen. Maanake kuna ujazo. Mungu atajaza kwako na atakutumia wewe kujaza wengine. Kuna mtu anataka baraka ya kuambia Mungu nijaze nikajaze. Kama ukienda petrol station, yale magari ya mafuta, si anaenda kujaza yale mapipa ya petrol station. Alafu baada ya pale petrol station, si wenyewe wanajaza kwenye magari ya watu. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anamwambia Mungu nifanye niwe petrol station, jaza mafuta hapa, jaza Bwana, jaza Bwana, jaza Bwana, jaza, nijaze, nijaze, nijaze. Watu wakija kwangu wanachukua, watu wakija kwangu wanaweka, ninaweka mpira tu, nawaingiza mafuta ya upako, ninawaingiza baraka pale, ninaingiza utukufu wako, ninaweka, ninaweka. Kama ambavyo ukienda na gari yako unapaki pale, wanachukua wanaweka, wakija kwako wakichukua, wanacho cha kuchukua katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu anataka kumjaza mtu, sijui huyo mtu ni nani anataka kujazwa na Bwana. Sijui huyo mtu ni nani ambaye anasema Bwana ni mimi. Usimwangalie mwenzako, sema Bwana ni mimi, ninataka ukanijaze. Ninataka nione ujazo, ninataka nione ujazo, ninataka nione ujazo, ninataka nione ujazo katika jina la Yesu. Amina. Kwa Mungu akasema mkaijaze nchi, tunakwenda kujaza. Tunaenda kujaza, haleluya. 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 Tunaenda kujaza. Unaenda kujaza. Wewe muulize Roho Mtakatifu kama hujui unaenda kujaza wapi, wewe uliza. Mimi naenda sasa, mimi sielewi naenda kujaza wapi? Naenda kujaza wapi? Wapi panahitaji kujazwa? Wapi panahitaji kujazwa? Atakwambia tunaenda kujaza hapa. Tunaenda kujaza hapa. Tunaenda kujaza hapa. Tunaenda kujaza hapa. Na kote kuna kwenda kujaa. Maana ni mpango wa Mungu kujaza mtu, ni mpango wa mtu kujaza. Kama ni kukujaza hela kwenye wallet yako atajaza. Kama ni una furaha ataenda kukujaza furaha. Kama una amani atakujaza amani. Kama una upendo atakujaza upendo. Anakwenda kujaza pale pote ambapo panahitaji ujazo katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Sema amina kubwa kwa Bwana. Kwa Mungu akasema mkaijaze nchi na kuitiisha. Mungu anataka hii wiki ni wiki ya kutiisha. Kutiisha ni kuweka chini ya, haleluya. Unaweka chini ya, haleluya. Unaweka chini ya, haleluya. Unaweka chini ya, haleluya. Kama ni ugonjwa, tiisha hapo chini, weka hapo chini. Kama ni hizo, weka hapo chini. Mungu anataka tukatiishe. Maana tumesikia sifa za Mungu wetu hapa. Yuko mahali kote, anaweza yote, anafanya. Tumezisikia. Na huyo Mungu ndio aliyeko ndani yetu, kwa sababu yuko mahali kote, yuko kwenye nguo zangu, yuko kwenye utumbo wangu, yuko kila mahali. Yeye Mungu anatiisha na mimi naweza kutiisha. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anakwenda kutiisha hii wiki. Anaambia wewe wiki ninakutisha chini ya mkono wa Bwana. Wewe wiki ninakutisha, utakwenda kufanya yale ya Bwana. Ninaamini katika moyo wangu anatakiwa yawe kwenye maisha yangu wiki hii. Haleluya.
Hakuna biashara, tisha biashara. Waambie na nyinyi ninatisha katika jina. Hii wiki ninaitisha chini yangu. Ninaamuru wale wateja waliokata waje. Ninaamuru waliokimbizwa warudi. Ninaamuru ambao hawajui wajue biashara yangu. Ninaamuru hela ziingie kwenye kazi zangu. Ninaamuru nipate kazi, nipate tenda. Tisha mambo yako, tisha afya yako, tisha ndoa yako, tisha maisha yako, na Bwana ataonekana, atatukuzwa, atapata sifa. Utamshuhudia katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mkajaze na kutiisha na kutawala. Sisi ni watawala, si watawaliwa. Sisi ni watawala. Kwa nini tunatawaliwa na umaskini? Kwa nini tunatawaliwa na magonjwa? Kwa nini tunatawaliwa na ukata? Kwa nini tunatawaliwa na kuonewa? Kwa nini tunatawaliwa wakati sisi ni watawala? Mungu amesema tukatawale. Kuna mtu anaanza kutawala maisha yake, kuna mtu anaanza kutawala kesho yake, kuna mtu anaanza kutawala, kutawala, kutawala ndo utawale. Wewe sio mtawaliwa, wewe ni mtawala. Mungu alishakukomboa siku nyingi. Kwanza wewe ni mfalme na kuhani pamoja na Kristo. Haleluya. Wewe ni mfalme na kuhani pamoja na Kristo. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Ukitembea barabarani ukajiona kawaida, umejisahau, haujifahamu, haujijui, haujielewi. Haleluya. Haleluya. Anayejielewa anajua kwamba mimi ni mfalme na kuhani. We are sons and daughters of God. Wewe ni prince na princess wa Bwana. Ukitembea, hebu anza kujibadilisha hata muonekano wako. Usitembee kama mtumwa. Usikae kama mtumwa, usivae kama mtumwa, vaa kama mfalme, vaa kama mwana wa mfalme. Nyinyi mnaangalia picha za Kinigeria sana. Umeona wale wanavyovaa kifalme, wanavaa kifalme. Akipita barabarani anajulikana huyu ni mwana wa mfalme. Akipita sokoni wanapishwa, anajua huyu ni mwana wa mfalme. Akitembea barabarani anajulikana huyu ni mwana wa mfalme. Ukitembea barabarani unajulikana huyu ni mwana wa mfalme au ni mwana wa mtumwa. Mungu amesema tukatawale. Watawala ni wafalme, watawala ni wakuu, watawala ni wakuu. Wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni mtawala, wewe ni mfalme. Acha kujichukulia poa, acha kujiweka chini, acha kujidharaulisha, acha kujiona ufai, acha kujiweka hohehae, wakati wewe ni mwana wa mfalme na wewe ndio mfalme mwenyewe, mrithi pamoja na Kristo. Haleluya, haleluya. Hebu tubadilike, tuanze kutembea vile Mungu anataka tubadilike, ili anataka tuonekane. Hilo ilikuwa ni agizo la kwanza kabisa la Mungu kwa mwanadamu. Ni maagizo yetu na ni agizo letu leo. Tutembee nalo, utaliona itakavyofanya maisha yako atakavyobadilika. Hautatembea kiasara hasara. Haleluya. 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 Ninaongea na mfalme na mwana wa mfalme anayejitambua mahali hapa. Sijamuona bado, sijamuona bado anayesema Bwana huyo ni mimi, ninaenda kutawala. Ninaenda kutawala. Uko mtaani kwako unatawaliwa na wachawi, unajijua kwamba wewe ni mtawala. Maana unatakiwa utawale mtaa wako, utawale katika ulimwengu wa roho, wewe ni mtawala. Haleluya. Haleluya. Katika ulimwengu wa mwili wataniona wa kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho mimi ni mtawala, ni mfalme ninayemiliki pamoja na Kristo aliye Mungu na Bwana wangu. Haleluya. Amen. Kama Mungu anataka tukatawale, tukatiishe, tukatawale, maisha yako hayatakuwa ya kawaida utakaye kwenda kufanya mambo hayo. Haleluya. Kwa Mungu akasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki. Hivyo vimeongeza na kila kiumbe chenye ukatawale kila kitu. Kila kitu. Wewe ni mtawala wa kila kitu. Kama ambavyo Mungu yeye ni mambo yake ni yote. Yeye ni yote katika yote. Na sisi tuko katika yeye aliye yote katika yote. Kwa hiyo tunatawala vyote. Tunatawala anga, tunatawala ardhi, tunatawala bahari, tunatawala kila kitu. Ni wewe tu imani yako na kujiamini kwamba ninaweza kiasi gani. Haleluya. Ninaweza kiasi gani? Kwa hiyo amini, ukiamini kwamba ninaweza kutawala dunia nzima, ukasimama kwenye maombi, unaitawala yote kwenye mkono wako. Haleluya. Ukisikia huko kunamwambia Bwana angalia pale, Bwana fanya kile, Bwana uko hapa, lakini unatiisha vilivyoko mbali, Uko hapa lakini unatisha kijijini kwenu, unaambia nyinyi mtatarenda, lazima mtawaliwe na Bwana, lazima mtawaliwe na Yesu. Uko hapa lakini unatisha popote pale, na ile utisho wako unafanya kazi, maana Mungu uliye naye yuko kila mahali na anaweza kufanya chochote wakati wowote kwa namna yoyote anavyojisikia mwenyewe anafanya. Imani yako tu kwake. Haleluya. Haleluya. Ninaongea na watawala hapa. Ninaongea na waliobarikiwa hapa. Ninaongea na watu walio na ongezeko lisilo la kawaida kwenye maisha yao. Nakwambia kuna channel ya mtu inaenda kupasuka. Yaani ule ujazo unaopita kwenye ile channel, ule ujazo unaopita kwenye ile, ule mfereji unaopitisha baraka zako hautoshi. Ile channel ya kupitisha baraka, ile channel ya kupenya, ile